Tai lele mahuza. Ni Mungu asiyedharau maombi yetu. Anasikia, anaona kilio chako, anajua hitaji lako la ndani, anajua maumivu yako, anajua unapopita, anajua kipindi ulichokuwa nacho. Usinyamaze kuongea na yeye, usinyamaze kupaza sauti mbele zake, usinyamaze kulia mbele zake, usiache kuomba. Unapoacha kuomba unakata muujiza wako. Unapoacha kuomba unazuia maombi yako. Unapopunguza maombi unaruhusu mashambulizi. Usiache kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Yuko Mungu aliye karibu sana na wewe zaidi ya mavazi uliyovaa. Yuko Mungu anayekupenda, yuko Mungu anayekuwazia mawazo mema. Anasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Mungu anayejua kubeba huzuni za watu, aliyabeba masikitiko yetu kwa kupigwa kwake msalabani, alishatangaza tumepona kupitia Yesu Kristo. Hakuna jambo lililokuwa gumu la kumshinda yeye, ya kumshinda yeye, la kumshinda yeye. Haijalishi upo kwenye wakati gani, haijalishi upo kwenye kipindi gani, haijalishi dhambi zako. Dhambi zako ukibaki kuwa nazo ndio zinabaki kuwa kubwa, lakini ukiziungama mbele za Bwana, yeye ni mwaminifu, atakurehemu. Haijalishi unapita kwenye kipindi gani, ahadi yake ni hii: utakapopita katika moto, moto hautakuteketeza. Utakapopita katika maji mengi, hayatakugharikisha. Atakuokoa, atakutetea. Jaribu liliwakuta katika hali ya kawaida wanadamu, lakini yeye ni mwaminifu, atawapa mlango wa kutokea. Nainua mikono yangu juu, naomba Bwana akurehemu, naomba Bwana akukumbuke, naomba Bwana akutetee, naomba Bwana akupiganie, naomba Bwana akuvushe, naomba Bwana afungue milango iliyofungwa mbele yako, milango ya kiroho iliyofungwa, naomba kwa jina la Yesu ifunguke. Milango ya uchumi iliyofungwa, naomba kwa jina la Yesu ifunguke. Afya yako iguswe, ndoa yako iguswe, kazi yako Bwana ikumbuke, biashara yako, kila kazi ya mikono akukumbuke kwenye hali iliyokuwa nayo. Yeye ni Mungu anayewapandisha watu kutoka mavumbini, anawaketisha juu pamoja na wafalme. Aweza kuibadili historia yako. Alibadili historia ya Bartimayo kipofu, aweza kuibadili historia yako. Yeye ambaye anaweza kukiambia kifo nyamaza kimya, kifo kikaachia mtu. Yeye ndiye aliyemwambia yule mwanamke aliyebeba jeneza la mtoto wake anaenda kuzika, akamhurumia wakati anaelekea Naini. Naomba Bwana akuhurumie, naomba Bwana akuhurumie, naomba Bwana akuhurumie, naomba Bwana akuhurumie, naomba Bwana akutetee, naomba Bwana akupiganie, naomba Bwana akusaidie, naomba ombi unaloomba alielewe na lisikike kwake, naomba kujibu sawa sawa na neema yake. Bwana akupe tena uponyaji. Bwana uguse moyo wako, Bwana aponye moyo wako, aondoe vidonda, aondoe giza, aondoe giza mbele yako, uione tena nuru, uione tena nuru, atokeze kicheko tena, atokeze kicheko tena, arejeshe tena kilichoharibiwa, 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 kilichoharibiwa na adui, kilichochukuliwa, kilicholiwa, kilicholiwa na parare na tunutu na nzige na madumadu. Bwana akurejeshe, akumbuke uzao wako, uzao wa tumbo lako mama, ukumbuke, akumbuke ndoa yako, akumbuke familia yako, akumbuke maisha yako, akumbuke Mungu. Angalie, angalie, angalie hata jema moja uliyoitenda mbele zake, akukumbuke katika hilo, katika kipindi hicho nacho, akukumbuke, akukumbuke. Hebu mwambie Bwana, mwambie Bwana, naomba unikumbuke. Mwambie tu Bwana, naomba unikumbuke, naomba unikumbuke, naomba unikumbuke.
Shalabada dikisita. Shalabarata mandeka porega. Kantaya marada mila lolese. Iya santa bada marade bereha. Shalabara masete panania. Ndela nani sekanta ya nani olea. Jalamalana mia masila baradeha. Yana mana masete reba rabata yaba. Kumbusha Bwana kama una jambo la kumkumbusha, kama una jambo la kumkumbusha, mkumbushe kama alivyokumbusha Hezekia, ili alete utetezi juu ya maisha yako. Kumbushe Bwana, mkumbushe juu ya utumishi wako, kumbushe juu ya sadaka zako, kumbushe tu Bwana, mkumbushe kama una jambo lolote kwake na unahitaji akusaidie kwenye kipindi cha Bwana cha mkumbushe Bwana, kumbushe Bwana, mkumbushe Bwana, afu mwambie na kukumbusha katika hili, naomba unisaidie katika hili. Pere bahasa tareba shalama na mositapa panda ligene maya gosharia ma handeli setepa sholami nela ita ya malalala shirekere baba baba rababa baba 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 yete te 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 te. Mwambie akukumbuke, mwambie akukumbuke. Kama ni uzao wako mwambie, kama ni uchumi mwambie, kama ni familia yako mwambie, kama ni kazi mwambie, kama ni huduma mwambie, kama ni afya mwambie. Mwambie tu Bwana, mwambie tu Bwana, mwambie tu Bwana. Tela madaya kuseta shana madaya koseleleba. Kama kuna eneo unajua umemkosea, mwambie naomba unisamehe tena. Kumbuka jinsi nilivyoenenda katika hili vizuri. E Bwana, naomba tena rehema zako. Unikumbuke katika hiki, nirudi tena nione uwepo wako. Nirudi tena nione baraka zako. Nirudi tena nione mkono wako. Yitela ba sharabakosi tena mahadea yamatosha daga deka sereba yamakata telegede si zerebahana lada baya deka torere jekanda rabada de serebedea yumanamia mana etalela bela ba bayala lala lele tete tete te shereba ya baba radega yamanana nane legesia amakaya deshata tarabatetetere idia salana ayamakashatiki sheketa padada. Mungu ni Mungu anayekumbuka, wanadamu hatukumbuki. Kama una jambo la kumkumbusha Bwana, mkumbushe ambalo yamkini umefanya mbele zake, yamkini umefanya kwenye madhabahu yake, yamkini umefanya kwenye utumishi wake, na unataka Bwana akusaidie utoke kwenye hiyo hali iliyokutesa, utoke kwenye hiyo shida, ili Bwana asikie hilo hitaji lake. Mkumbushe Bwana. Anasema unikumbushe, tuojiane, upate kupewa haki yako. Unikumbushe, unikumbushe, mwambie Bwana, naomba unikumbuke hata katika hili. Kumbuka familia yangu, kumbuka uzao wangu, kumbuka maisha yangu. Kumbuka ni Mungu asiyenyamaza kwa ajili ya watu wake. Maeta ya madaya dekasa. Mungu, kumbuka utumishi wa watu wako. Kumbuka sadaka zao. Kumbuka utumishi wao, sadaka zao. Kumbuka maombi yao. Kumbuka Bwana, kumbuka utumishi wao. Kumbuka kama liko jambo Bwana ambalo unaweza kukumbuka kwao. Kumbuka Bwana na uwatendee. Kumbuka Bwana na uwatendee. Kumbuka Bwana na uwatendee. Kumbuka Bwana na uwatendee. Kumbuka Bwana na uwatendee katika jina la Yesu. Shela masates Jarabada masitamu Yeta na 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 Shala la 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 Shina ya none ya mena. Waweza kuichukua sadaka yako iachilie mbele za Bwana ukiwa katika uwepo wa Bwana, ukimwambia Bwana nikumbuke. Waweza kuchukua sadaka yako iachilie tu. Nelana matereba remata ya doreba moro manene mana ya do iye na mana na malesi iye tosolo maladega iyo na mane iselema. Nimekwambia leta sadaka yako mbele za Bwana. Shilema na sotepa shalama na masumbe la degema ramata tele sota paranio shema ne gasumba la liamo iyamana goseta ya mama mama nelane olema yule bahazeta ya degaba yukansata pane itaya Jela usuma na kansela ma jalo lalisia shakataya laliwe mona mama malele rama koshoromusa rabarere bahare lariba ye la la manere shela les shalamana.